Yale ya kibinafsi yasiyofaa kuwa barabarani ambayo yamelaumiwa kwa ongezeko la ajali za barabarani hivi majuzi kabla ya msimu wa sikukuu ya Krismasi. Akihutubia vyombo vya habari mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema msako huu utaongozwa na maafisa wa halmashauri ya uchukuzi na usalama NTSA wakishirikiana na maafisa wa polisi wa trafiki. Edwin John Mukora anatuandalia taarifa hiyo.
Baada ya ajali ya barabarani katika eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret iliyohusisha matatu mbili na trela iliyoangamiza watu saba na kuacha wengine na majeruhi, Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen ametangaza msako wa magari yasiyofaa barabarani wakati Wakenya wanapojiandaa kusafiri katika maeneo tofauti katika msimu huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya.
Working hard to ensure that enforcement is done, NTSA working with the police to make sure that enforcement of the existing traffic rules is achieved.
Huku akizirai kampuni za usafiri kuwapa madereva muda wa kupumzika ili kuepuka ajali hizi kutokana na uchovu.
Drivers are overworking because there is business. The business owners are pushing drivers too much because of the business that is there. Instead of, we want to encourage the business owners to hire more drivers and give our young people more work instead of overworking those who are already in place, and when they are fatigued, now they cause accidents in our roads. Again, that is an area that we must work with the associations to ensure that we achieve that.
Aidha, Waziri Murkomen amewarai abiria kutokubali kubebwa na madereva wasiofuata kanuni za barabara au madereva walevi, akiwaomba kuchukua hatua ili kuokoa maisha yao wanaposafiri.
If you're overspeeding, if the all passengers in unison tell the driver, you either go properly or we report you to the police or we alight from this vehicle, we will be able to achieve more enforcement.
Haya yanajiri baada ya wizara hiyo kuzindua miradi ya treni za abiria kutoka jijini Nairobi hadi jijini Kisumu unaowalenga zaidi ya abiria 800 ili kupunguza msongamano na ajali za barabarani. Huku Waziri Murkomen akitangaza kuwa tiketi zote za treni ya SGR zimechukuliwa wakati huu wa sikukuu.
Every day they will carry people from Nairobi to Kisumu. One train will carry about 800 people. So 800 people would have been, if you get 14-seater matatus, you will need about 80 of them, yeah, to carry, more than 80 actually, or about 80 to carry people to Kisumu. Now one train will do that. And if you book early and the demand goes higher, we can also increase the number of trains based on demand.
Edwin John Mukora, Look Up TV.